Unapozaliwa, siku yako ni kitu cha muhimu sana.
When you're born, your day is very important.
Siku unayozaliwa, siku unayotoka tumboni ni siku muhimu sana.
The day you're born, the day that you come out of the womb is very important day.
Siku unayotoka tumboni kwa mama yako ni siku muhimu sana.
The day that you come out of the womb from your mother is a very important day.
Hello?
Hello.
Amen.
Ni kama vile unaenda siku ya kwanza kuanza shule,
It's like you're going for the first day to start a school, for the first day to enter at work,
siku ya kwanza kuingia kazini, siku ya kwanza kuingia kwenye nchi fulani.
the first day to enter in a certain country.
Sasa siku ya kuzaliwa ni siku ya kwanza kuingia duniani.
Now, the birthday is the first day you enter in the world.
Ndio maana wewe hapo watu wakianza kukuhesabu duniani wanasema alizaliwa siku fulani.
That's why you there, when people start to count you in the world, they said he was born this date.
Wakitaka kukufuta usionekane, kuhesabu wewe kuondoka kwako duniani, wanasema alikufa siku fulani.
If they want to arrest you not to be seen, you are depart from the world. They said he died this date.
Siku yako wewe ya kwako inaitwa siku yako, ni siku uliotoka kwenye tumbo la mama yako.
Your day is called your day. It's the day that you came out of the womb of your mother.
Na kuna watu ambao ni wataalamu, ndio maana siku yako ya kuzaliwa ni kama sahani iliyobeba maisha yako.
And there are people who are skilled. That's why your birthday is like the plate carrying your life.
Siku yako ya kuzaliwa
Your birthday
ni sahani iliyobeba wewe.
is the plate that carries you.
Wewe ni nani?
Who are you?
Umekuja kufanya nini?
What have you come to do?
Umeletwa na nini?
What brought you?
Kuna watu wakiangalia siku yako uliyozaliwa wanajua baada ya siku 7 wewe utakuwa mtu gani.
There are people, when they look at your birthday, they know after 7 days who you'll be.
Kuna watu wakiangalia siku yako ya kuzaliwa wanajua huyu ni nani na baada ya miaka 7 atakuwa kwenye nafasi gani.
There are people, when they look at your birthday, they know who is this. And after 7 years, he'll be in what position.
Kuna watu
There are people,
wanajua mtoto wako anapozaliwa, wakimshika wakajua siku yake aliyozaliwa, wewe unaenda kiziwi kiziwi na upofu.
they know when your child is born, when they hold and know the birthday, you're just going blindly.
Kazi yako unanyonyesha tu na hujui ni nani,
Your work, you just breastfeed and you don't know though that you don't know who will that child become.
hujui atakuwa ni nani. Ndio maana hata jina huelewi hata la kumpa.
That's why even the name, you don't even know what name to give.
Unaambia tu wewe utaitwa
You say the child you'll be named
jua kali.
Juakali.
Nini? Nilichomwa na jua sana wakati na mimba yake.
What is it? I was scorched with sun while I was in her pregnancy.
Hilo ndio la kumpa mtoto.
Is that the name to give the child?
Wewe utaitwa Mwanjaa.
You'll be named Waja.
Kwa nini?
Why?
Alizaliwa kipindi cha njaa.
He was born in the time of hunger.
Kwani amekwambia ameleta njaa?
Who told you that the child came with hunger?
Amekwambia amebeba njaa?
He told you that he's carrying hunger.
Kuna kitu amebeba.
There's something he's carrying.
Wewe utaitwa Mwavita.
You'll be named Mwavita.
Huyu ataitwa
This one will be named
Matatizo.
Matatizo.
Futa kabisa.
Erase it completely.
Hello?
Hello.
Yaani jina na mtoto
The name and the child,
ni vitu viwili tofauti.
they are two different things.
Mtoto alivyozaliwa
When the child was born,
anakuja kuokoa watu. Kwa mfano Yesu Kristo, kazi yake ni kuokoa watu.
he came to serve people. For instance, Jesus Christ, his work is to save people.
Au mtu kama Joshua.
Or somebody like Joshua.
Joshua mnayemsoma kwenye Biblia, tafsiri yake, jina lake lina tafsiri kama ile ya jina la Yesu.
Joshua, whom you read in the Bible, its meaning, the meaning of Joshua goes like the meaning of the name of Jesus, Joshua.
Yeshua, mkombozi, Mwokozi.
Redeemer, Redeemer, Savior.
Ndio maana Yesu alipomwangalia Petro, tangu amezaliwa anaitwa Simon Bar-yona, Simon Bar-yona.
That's why Jesus, when he looked at Peter, since he was born, he was called the son of Job.
Lakini akiangalia maisha yake kiroho,
But when he looked at his life spiritually, this one is not Simon.
huyu sio Simon, sio chombo kidhaifu, huyu ni jiwe.
It's not the weak vessel. This one is a rock.
Utaitwa jiwe.
You'll be called rock.
Yes.
Alipomuita Sauli, akasema utaitwa Sauli, utaitwa Paulo.
When he called Saul, he said, you won't be named Saul. You'll be named Paul.
Yes.
Unanielewa?
Do you understand?
Inua mkono wako juu, sema siku yangu lazima ifunguliwe leo.
Raise your hand and say, my day must be delivered today.
Na historia yangu itabarikiwa, itabadilika leo.
And my history will change today.
Una siku gani leo ya kuzaliwa?
What is your birthday?
Kwa dakika chache nataka isomwe kwa Kiswahili na Kiingereza.
In a few minutes, I want it to be read in English and in Swahili.
Kumbuka unatoka chini ya meza.
Remember, you're coming out under the table.
Ambia watu watatu, natoka chini ya meza.
Tell three people you're coming out under the table.
Natoka chini ya meza.
I'm coming out from under the table.
Natoka chini ya meza.
I'm coming out from under the table.
Amen.
Yes.
Yes.
Ndio.
Usipojua we ni nani, watu wanakukamata mapema, wanakuweka chini ya meza,
If you don't know who you are, people will arrest you early. They'll put you under the table.
Yes.
unafurukuta huko,
And then you'll fight there.
lakini ile sahani yako wanakaa wao.
But on your plate, they sit themselves.